Yeremia katika 33:3 amekatishwa tamaa, yuko kifungoni wakati amesimama kwa zamu na ametabiri na amesema juu ya mambo ya Mungu, alafu hayo hayo yamempelekea Yeremia kutiwa gerezani. Ana maswali, na Yeremia nasema ni mwombolezaji, nabii wa machozi, anamlilia Mungu kila wakati kwenye maombolezo. Sasa naona kabisa majibu yake hayapatikani. Bado Mungu akasema naye. Mungu analo neno kwako. Kama umeomba, omba tena, wala usikatishwe tamaa, omba tena. Neno namjia Yeremia kwamba niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Ni nini ambacho Mungu anamuonyesha Yeremia mambo makubwa? Anamuonyesha jinsi ambavyo mateka wa Israeli waliokuwa wameenda utumwani Babeli, jinsi watakavyorudi baada ya miaka 70. Yupo gerezani, Mungu anamuonyesha ushindi wa Israeli kwamba wanarejea. Yupo kifungoni, lakini Mungu anampelekea kule kule ujumbe wa ushindi kule kule. Yupo gerezani, Mungu analituma neno lake. Mungu afungwi na gereza ulimo. Mungu afungwi na jaribu ulimo. Analituma neno, anajua kabisa lazima utoke. Analiachia neno lake. Mungu angalii ugumu wa jaribu lako. Mungu angalii uzito wa mazingira yako. Neno la Bwana ndiyo mlango wa kutokea. Lazima Mungu akupe neno alafu likutoe. Neno halitaanguka chini, lazima likutoe. Hata kama ulifungiwa, lazima likutoe. Hata kama ulizuiliwa, lazima likutoe. Maana kuna uwezekano wa kutoka kwenye jambo lako, lazima utoke. Una maumivu, Mungu anakupa neno. Unaumwa, Mungu anakupa maono ya miaka 10 ijayo. Wewe unawaza kufa, Mungu anakuambia miaka 10 utakuwa umejenga nyumba yako. Miaka 10 utakuwa na biashara yako kubwa. Mungu hazuiliwi na mazingira. Mungu yupo tayari kukuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Haleluya, haleluya. Mungu anamtokea kule kule Yeremia alikofungwa, anamwambia nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Hayo maana yake humo kifungoni ni mambo ya kawaida, unapita. Upo kifungoni gerezani, unapita, hautakaa humo siku zote. Nataka nikwambie, hautakaa kwenye jaribu lako siku zote, hautakaa kwenye ugonjwa siku zote, hautakaa kwenye uhitaji siku zote, hautakaa kwenye kuonewa siku zote, hautakaa kushindwa siku zote. Bwana anao mlango. Upo wokovu, upo wokovu kwako. Wokovu una mwanadamu, wokovu uko kwako. Mungu anamwambia Yeremia na kwenda kuwarejesha Israeli. Yaliyoharibiwa kwako Mungu atayarejesha tu. Yaliyovurugwa kwako Mungu atayarejesha tu. Afya iliyozuiliwa kwako, afya iliyovurugwa itakwenda kurejeshwa tu. Kazi yako iliyoharibika, biashara yako iliyoharibika inarejeshwa tu. Hakuna namna. Neno la Bwana linasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha kaparaba rebra kabarabosakata, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Tarajia mambo makubwa hayo nayoyapitia, achana nayo. Yako mambo makubwa, uko urejesho mkubwa, kuna miujiza mikubwa, uko uzima mwingi, ziko baraka za kutosha, iko amani ya kutosha. Usipoteze amani yako. Amani yako ni kila kitu. Bwana kurejeshea amani iliyopotea. Shetani asikwambie huwezi. Tunayaweza mambo yote kwake yeye anayetupenda. Jioni ya leo iko nguvu ya Bwana ili kutoe. Hatujaja kufuata hadithi, tumemfuata yeye, yuko asiyebadilika. Hatujafuata habari za watu, tumemfuata Bwana. Wanasema wanafunzi, tumekufuata, tutapata nini? Yesu anasema mutapata mara mia hapa hapa, hapa hapa. Kuna kupata mara mia, uzima, amani, baraka, furaha. Bwana akupe mara mia hapa hapa. Repa pa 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 posh reka posh. Haleluya, haleluya. Usiache kuomba, usiache. Hata kama vita vinaongezeka, ongeza makali ya maombi. Hata kama mashambulizi yanaongezeka, ongeza misuli. Hata kama maumivu yanaongezeka, ongeza misuli.
Hata kama fadhaa zinaongezeka, usikubali, ongeza misuli. Mbele yako Bwana atayaonyesha aliyoyasema. Hautashindwa, unakwenda kuona utukufu wa Bwana. Orabashaka. Sema inawezekana. Mwambie mwenzako yako mambo makubwa mbele yangu. Mwambie kabisa, mwambie yako mambo makubwa mbele yangu. Na mwambie yako mambo makubwa mbele yako. Sikiliza niwaambie wapendwa, Mungu wetu ni Mungu asiyeshindwa. Watashindwa kukusaidia, lakini Mungu hatashindwa. Katika Yeremia 33:3, Yeremia ukienda kule mbele anakumbana na jaribu la kutupwa kwenye shimo la matope. Maadui zake, watesi wake wanataka kumuulia kwenye shimo la matope, wamemtumbukiza, hakuna anayejua. Ni watesi tu ndio wanaojua kwamba Yeremia ametupwa kwenye shimo, na wameficha siri asijue mtu kwamba Yeremia ametupwa kwenye shimo. Hana chakula, hana maji, yuko kwenye shimo la matope. Watesi wanahesabu siku atakufa lini, lakini Mungu hafichi jambo. Mungu hafichi jambo. Mungu akamtokea mtu ambaye aligundua Yeremia ametupwa kwenye shimo la matope, na ndiye aliyetumika kwenda kumwambia mfalme namna ya kumtoa Yeremia, na hakufia kwenye shimo la matope. Adui zako wamepanga ufie kwenye shimo la matope, lakini nakwambia jioni ya leo, jioni ya leo Mungu amenituma, shimo hilo hautakufa, hautakufa. Unatoka kwenye shimo hilo la matope. Adui zako wamefanya mkataba ili wakuangamize, lakini Bwana anajua yaliyositirika sirini, atafichua uovu wa maadui, hata kufanya unusurike, hautafia humo. Bwana akapeleka msaada, Yeremia akatoka, akatolewa kwa kamba, akavutwa, akaendelea kutabiri. Jioni ya leo, wakati huu Mungu anakuvuta kule ulikokuwa, ulikuwa umetumbukia, Mungu anakuvuta, maana amesema la kapalando skalabari adekeleleba yenemeke po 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 po. Bwana nasema nikwambie neno hili, unatoka kwenye lile shimo, lile shimo ambalo adui amekusukuma. Iko nguvu ya Mungu ya kukutoa, uko uwezo wa Bwana wa kukutoa. Kilichomtoa Yeremia ni neno lililopelekwa kwake. Neno hili limeachiliwa kwako ili likutoe. Neno hili halitaanguka chini. Neno hili halitaanguka mpaka likutoe kama alivyomtoa Yeremia. Neno hili lazima likubariki. Neno hili lazima liondoe mikosi. Neno hili lazima liondoe vipingamizi. Neno hili lazima liondoe ugonjwa kwako. Ugonjwa wako hautakuwa kikwazo kuishi kwako. Aliyemtoa Yeremia kwenye shimo, aliyemwonyesha Yeremia mambo makubwa magumu asiyajua, yupo hapa leo ili akuonyeshe mambo makubwa magumu. Ni saa ya kufunguliwa, ni saa ya Bwana kukutembelea. Acha Mungu akutembelee. Mungu ni mkweli, hasemi uongo. Pokea pale ulipo, pokea hapo ulipoketi, pokea hapo uliposimama. Neno lifagie shida yako, neno lifagie maumivu yako, neno lilete faraja. Hasali mtu shimoni leo, hasali mtu gerezani leo, hasali. Tumekuja kwenye mlima wa Bwana. Katika mlima wa Bwana Mungu atajitwalia. Kwenye mlima wa Bwana Mungu atajitukuza. Kwenye mlima wa Bwana hakuna kushindwa. Kumwamini Mungu kwa maombi hakuna kukwama, wala hutakwama, wala hutakwama, wala hutakwama, wala hujakwama, wala hujakwama, wala hujashindwa. Waliojisumbua kukupeleka mbali, waliojisumbua kuvuruga mipango yako, Waliojisumbua kukuharibia shughuli zako, waliojisumbua wamejisumbua bure. Yuko anayekesha, yuko anayelinda, yuko anaangalia usiku na mchana, yuko aonaye sirini, atakujaza. Bwana kujaze yaliyopungua, Bwana kujaze yaliyoshindikana, Bwana akupe yaliyoshindikana. Mungu akuonyeshe hayo. Naongea na mtu, neno la Bwana lina nguvu ya kuvunja kuta, na kila milango iliyofungwa inaachia ifunguke sasa. Bwana nakufungulia hitaji lako. Hitaji lako jioni ya leo linapokelewa na Bwana. Mungu anakupa uhakika wa safari. Inuka sasa, tembea sasa, uwe jasiri sasa, uwe hodari na moyo wa ushujaa, ewe shujaa wa Bwana. Hora baba sheke ehora bakenda sonombre karadomakeras. Bwana asingetuleta kama angekuwa hakushindwa. Mungu asingetuokoa kama lengo lake ni kutuaibisha. Bwana anaweza yote. Mungu ana nguvu zote. Yaliyokushinda hata Yeremia yalimshinda, lakini Mungu anabaki wa kuaminiwa. Yeremia alishindwa, Mungu wake aliweza. Wewe unaweza kushindwa, Mungu wetu anaweza. Mungu wetu ana nguvu. Mungu wetu anajua. Mungu wetu ni mpiganaji, ni mkuu wa majeshi. Yeye ni Bwana majeshi, ni anayeongoza vikosi. Mungu anaongoza vikosi akiwazungukia wanaomwamini, akiwazungukia watoto wake na kuwaokoa. Biblia inasema maskini aliita, Bwana akamsikia, akamtumia malaika. Bwana kutumia msaada wakati huu popote ulipoonewa, Bwana atume msaada popote ulipokandamizwa, kama alivyomtumia msaada Yeremia. Alafu Yeremia akamwona Bwana. Hii ni saa ya Bwana kukutokea, ni saa ya Mungu akutokee sasa. Karabababashaka. Jambo hili linatokea, jambo hili linatokea. Mungu hawezi kuvumilia mazingira ulimo. Mungu hawezi kuvumilia mahangaiko yako. Mungu hawezi kuvumilia mwendo wako wa kama kobe unaenda mdogo mdogo. Mungu ni Mungu wa wivu. Mungu ni Mungu wa wivu. Ndicho alichowaambia kina Petro, shusha kilindini mvue samaki. Mungu amefika mwisho. Roho yako ya kuvumilia imetosha. Bwana ataonyesha njia pasipo na njia. Hakuna atakayezuia njia zako. Hakuna atakayezuia mipango yako. Hakuna atakayezuia mambo yako. Ukiwa na Bwana, Bwana akiwa upande wako, hakuna aliye juu yako. Hakuna wafalme, hakuna wenye mamlaka, hakuna watawala, hakuna nguvu za giza, hakuna mapepo, hakuna mashetani, hakuna falme wala mamlaka, hakuna wanga wala wachawi. Mungu wetu uchawi kwake si kitu. Neno nasema hakuna uganga wala uchawi juu ya Yakobo. Waliotuma matunguli, waliotuma mbwanga zote, waliotuma vimbwanga vyote na tunguli zote, wameupoteza wakati. Neno la Bwana limepita kama upanga ili kugawa mema na mabaya. Mema yatakupata, mabaya hayatakupata. Itikia amina, alafu Mungu ajue na pasha kota paya lepra kapashota. Bwana ajue na muamini, na una sababu ya kusita. Elia anasema mutasita sita katika mawazo mawili hatarini. Usisite site. Bwana akiwa ni Mungu, nenda naye. Mengine achana nayo mpendwa, wakati umetosha kutia mashaka. Wanadamu wamekutia mashaka. Na Mungu usimwonee mashaka. Mungu ni yule jana, leo na hata milele. Asionewe mashaka, hajawahi kufeli. Ni Mungu wa mbingu na nchi. Ni Mungu wa mbingu na nchi. Amefanya vyote vinavyoonekana, visivyoonekana. Usimpimie, hana vipimo. Amevusha watu jangwani miaka 40. Hawalimi, hawanunui, wanakula. Watu kama 10,000 wanapita jangwani. Mungu wetu, achana mchezo. Shetani asikuhubirie ujinga. Achana ujinga. Achana mauzauza ya shetani.
Yuko Mungu msema kweli, akisema anatimiza. Alichokisema wakati huu hatakitimiza, sio kwa mwingine, kwako wewe, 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 wewe ni atatimiza, atatenda mapenzi yake, hayatazuiliwa. Mapenzi ya Mungu hayazuiliwi na mawazo ya mwanadamu, hayazuiliwi na shetani. Oya paka shaka, mapenzi ya Mungu juu ya Yesu Kristo hayakuzuiliwa na msalaba, hayakuzuiliwa na mauti, hayakuzuiliwa na watesi waliomuua pale msalabani, hayakuzuiliwa. Yesu bado alitokea kwenye utukufu. Bwana atakutoa kwenye aibu akupeleke kwenye utukufu wake. Aibu ni vitu vya muda, maumivu vitu vya muda, kufadhaika vitu vya muda, magonjwa vitu vya muda. Yuko Mungu afanyaye vitu vya kudumu, mambo makubwa magumu usiyoyajua, mambo makubwa reka parando makorosta talia baranda, makubwa magumu usiyoyajua, Mungu atayafunua kwako. Rema baba sheke, ndicho Mungu anachotaka kwako. Mwamini Mungu. Hora baba sheke. Na mwamini Mungu, naamini neno lake, naamini uwezo wake, naamini nguvu zake. Mungu sio makutio mashaka. Mashaka yabaki na wanadamu, sio kwa Mungu wetu. Mungu wetu wasitiriwa mashaka, sio mashaka. Aliposema na iwe nuru, ikawa nuru. Aliposema maji yajitenge, pakavu paonekane, palionekana. Mungu akisema imeshakuwa. Haya po pa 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 yakapa pa pa po ramakateria. Mungu aliposema ziwe nyota zikawa. Aliposema na liwe jua na mwezi vikawa. Mungu aliposema na ziwe sayari zikawa. Aliposema sayari dunia wakawa wanadamu, tumekaa huku. Hatukai sayari za Mars. Ametuweka huku. Anapotakiwa Mungu kuweka hata kutoa mtu. Anapo Mungu kuweka hata kuondoa mtu. Kiti chako ni kiti chako. Walimsukuma Daudi polini, alirudi mjini kwenye kiti chake. Kipo kiti chako, upo utukufu wako, iko nafasi yako, iko heshima yako. Usishindane na watu. Hakuna aliyechukua nafasi yako. Nafasi yako ina Mungu. Rakapapaya babasha lehekete mabokasha. Hatushindani nafasi, hatushindani position. Yuko Mungu anayetu position. Hata kama mtu alikaa kwenye kiti chako, Mungu atamuinua, Mungu atamtoa. Aliyekaa kwenye siti yako hutashindana naye, Mungu atamtoa. Ni Mungu anayewaketisha watu na anayewatoa watu. Bwana akupe kuketi kwenye heshima yako. Bwana akupe kuketi kwenye nafasi yako. Amakatusa barabakata. Praise worship. Oh.